Naitwa Sharifa Suleiman, ni kaimu mwenyekiti Baraza la Wanawake Chadema Taifa. Nipo katika mwendelezo wa ziara yangu ambayo nilioifanya kwa kanda ya tatu sasa. Tarehe 15 nilikuwa kanda ya Victoria ambayo yenye mikoa mitatu, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Geita pamoja na Kagera. Nikatoka hapo nikaenda kanda Serengeti ambayo vile vile na mikoa mitatu, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Mara pamoja na mkoa wa Shinyanga. Tumemaliza jana, lakini sasa niko katika ziara yangu, mwendelezo wa ziara yangu, niko katika kanda magharibi. Leo hii niko katika mkoa wa Tabora, na katika mkoa wetu wa Tabora kampeni za majimbo mbalimbali zimeshaanza, lakini katika mkoa wa Tabora, jimbo la manispaa ya Tabora mjini itazinduliwa rasmi kampeni hiyo na Mheshimiwa Salum Mwalimu. Hivyo niwaombe sana kina mama kujitokeza kwa wingi kushiriki ipasavyo katika suala zima la kampeni, kufanya kampeni. Na kampeni nzuri ninawaagiza ni zile za kwenda nyumba kwa nyumba. Nendeni mkaombe kura, msiogope, katika masoko mbalimbali, katika vikundi mbalimbali. Hali kadhalika shirikini kwenda nyumba kwa nyumba kwenda kugonga ili kusudi tuweze kutafuta kura kwa hali na mali. Wagombea hawa ambao walotuachia tuhakikishe wanaenda kushinda. Lakini si tu hilo, ni waombe sana kina mama kujitokeza kwa wingi na kujiandaa kuwa mawakala kwenda kulinda kura zetu. Siku ya tarehe 27 jitokezeni kwa wingi kwenda kupiga kura na kuhakikisha mnalinda kura zetu kwa wivu mkubwa. Sisi ni washindi, na ndio maana waliweza kutufanyia figisu za hapa na pale wakidhani kuwa tutasusa, lakini mara hii tunasema kuwa Chadema haiwezi kususa. Tutaingia katika mchakato mzima wa uchaguzi huu, na hao wagombea ambao walotuachia tutahakikisha tunaenda kuwapigania na wanaenda kushinda kwa kishindo. People! Wanawake!
Chimbuko la maendeleo ni jeshi kubwa.
Wanawake! Malengo ya ziara yangu hii ni kuwahamasisha kina mama kuweza kushiriki ipasavyo katika masuala mazima ya kujitokeza kwa wingi kushiriki kampeni zinazoendelea zilizoanza juzi tarehe 20 mpaka tarehe 26. Wajitokeze kwa wingi kushiriki katika kampeni, lakini pia kuwahamasisha kina mama kujitokeza kuwa mawakala na kuhakikisha wanalinda kura kwa wivu mkubwa.